وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وآله كما صليت على إبراهيم وآله، وبارك على محمد وآله كما باركت على إبراهيم وآله إنك حميد مجيد. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أولم يروا أنا نأتي الأرض ننقصها من أطرافها والله يحكم لا معقب لحكمه وهو سريع الحساب. وقد مكر الذين من قبلهم فلله المكر جميعا يعلم ما تكسب كل نفس وسيعلم الكفار لمن عقبى الدار. ويقول الذين كفروا لست مرسلا قل كفى بالله شهيدا بيني وبينكم ومن عنده علم الكتاب. Hichi ndo kipande cha mwisho cha Suratul Ra'd ambacho darasa jana hatukuwa na muda wa kukimalizia. Awalam yarau, je, ndo hawajaona? Awalam yarau, je, ndo hawajaona? Ukiondoa hiyo wao ukasema alam yarau, tafsiri itakuwa je hawajaona. Lakini ukisema awalam yarau, je ndo hawajaona, kwa sisi Waswahili tunukijua Kiswahili vizuri, ukisema je hawajaona na je ndo hawajaona ni mambo mawili tofauti. Ukiweka ile ndo hawajaona, manake ndani yake vile vile kuna hali ya kuwashangaa, kwa sababu kila mtu angeweza kuliona jambo hili. Wao imekuwaje hawakuliona? Tofauti na kusema alam yarau, je hawajaona, inakuwa inawezekana wasione, kwa sababu watu wengi wanaweza kuwa hawajaona. Lakini sema je ndo hawajaona, manake ni jambo la kawaida, kila mtu alitakiwa awe kaliona. Kwa hivyo ile wau inaleta uzito bana. Ni kama vile mfano mtaani kwenu pana sehemu njiani taka zimerundikana, unasema sheha au naibu sheha ndo hajaona uchafu huu. Ile ukisema ndo, manake ilitarajiwa awe kauona na kachukua hatua. Au umekwenda kwako umekuta milango yote miwili imefunguliwa iko wazi, alafu mke wako kakaa ukumbini, TV inawaka, yani inaonesha watoto wanafanya fujo, ukasema ndio hujaona mke wangu kama hivi si vizuri. Ile ndo inakuwa ndani yake kama kumsuta, kama vile alitakiwa alione hilo jambo, alafu yeye hakuliona akalifumbia macho. Awalam yarau, je ndo hawajaona kitu ambacho kiko wazi, kila mwenye macho kakiona? Anna, kwamba sisi kwa hakika, anna, kwamba sisi kwa hakika, naatil ardha, tunaijia dunia, nankusuha, tunaipunguza, min atrafiha, kutoka kwenye ncha zake. Anna, kwamba sisi, naatil ardha, tunaijia dunia au tunaifika dunia, nankusuha, tunaipunguza, min atrafiha, katika ncha zake. Sentensi hii imekuwa na maneno kwa wafasiri wa Kongo na wafasiri wa sasa, kwamba Mwenyezi Mungu anaijia ardhi alafu anaipunguza kwenye ncha zake. Maana yake nini? Ni maneno magumu kidogo kuyafahamu mtu kama hajapata maelezo. Wafasiri wa zamani walitafsiri matukio ya kihistoria. Makoraish waliokuwa watawala wa Maka walikuwa sehemu nyingi sana za dunia zinawasikiliza, zinawaamini, Zinawaogopa, zinawaheshimu. Kwa hivyo walikuwa na influence kubwa katika Arabuni na Asia kwa ujumla. Wakisema jambo wao, nchi zote za Kiarabu zilikuwa zinawasikiliza. Sasa baada ya kuingia Uislamu na Mtume sallallahu alayhi wasallam kuanza kuelezea habari za kumwabudu Mungu mmoja na kwamba yeye ni mtume, Makureishi wakawa hawasikilizwi sana na sehemu nyingi za dunia, baada ya kubaini kwamba wao wanatumia nguvu kumzuia Mtume sallallahu alayhi wasallam na wale waumini. Ikawa ile nguvu ya utawala wa Kikureishi kusikilizwa duniani inafanyaje? Inapungua. Watu wanawapuuza, wanawaona hawana maana. Sasa Mwenyezi Mungu anasema hawaoni hili kwamba tunaijia ardhi ambayo wanaitawala wao au ina ushawishi wao, tunaipunguza katika ncha zake kidogo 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 kidogo, watu wanaacha kuwasikiliza. Mfano mmojawapo ni kwamba mateso kwa Waislamu wa mwanzo yalipozidi pale Maka, Mtume sallallahu alayhi wasallam akawaambia wale wanyonge, kimbieni, nendeni mkakae pahala penye amani. Wakakimbilia Ethiopia, katika nchi ya Uhabeshi kwa mfalme Najashi. Najashi au wazungu wanamuita Abyssinia. Abyssinia. Huyu alikuwa ni mtawala anayetawala Ethiopia yenyewe, na wanasema nguvu yake ilikwenda mpaka baadhi ya sehemu za Kenya na Somalia, kote alikuwa anasikilizwa. Huyu alikuwa akiwasikiliza sana Makureishi na utawala wao, kwa sababu alikuwa rafiki yao. Lakini yeye alikuwa anaamini dini ya Kikristo katika madhehebu ya Orthodox, wale Wakristo wa mwanzo kabisa. Mazagazaga mengi haya yaliyomo ndani ya Ukristo wa sasa kwao hayapo. Viongozi wao wanavaa kanzu, kofia, wanawake wanavaa mitandio, wanaoa mke zaidi ya mmoja, nguruwe hawali. Walikuwa wana mambo kidogo. Katika kanisa lao hakuna sanamu. Ni madhehebu ya kwanza kabisa ya Kikristo inaitwa Orthodox. Wale wa asili kabisa walikuwa hawana mazagazaga mengi. Kwa hivyo wakakimbilia kule. Kukimbilia kule akawapokea Makuraishi katika utawala wao wa kikafiri, wakaamua kupeleka mtu akatie ushawishi wafukuzwe, lakini akaenda kule akafeli, akashindwa kujenga hoja. Walipoulizwa Waislamu akajitetea vizuri. Abesinia au Najashi akamwambia, nyie kaeni katika nchi yangu kwa amani, na mimi siwajali hawa waliosikiliza. Yule jamaa akamwambia, lakini utavunja uhusiano wako na utawala wa Maka, kwa sababu hawa kule wanatakiwa kuuliwa, wewe unawahifadhi. Akasema, siwezi kuwasaliti watu hawa wenye imani ya kweli kwa sababu ya nyinyi mnaoabudu masanamu. Uhusiano baina yake na dola ya Maka ukafanyaje? Ukavunjika. Kwa hivyo ikawa sasa kila inapotokea mambo, wakenda huku wanakubaliwa, wakenda kule wanakubaliwa. Watu wa Madina walikuwa wanawakubali sana watu wa Maka, lakini alipohamia Mtume sallallahu alaihi wasallam wakagombana nao watu wa Maka, wakamunga mkono Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo ikawa kila siku tukienda, ile influence yao, nguvu yao katika ulimwengu inafanyaje? Inapungua. Awalam yarau, je, ndo hawajaona anna na'til ardha, kwamba sisi tunaijia dunia, nankusuha, tunaipunguza, min atrafiha, katika pembe zake. Maana yake ni kwamba kila mahala tunawafanya wanakosa nguvu. Hivi ndivyo ambavyo tafsiri za wazamani wale wa mwanzo, hata ukienda kwa Zamakhshari, Ibn Kathiri, ukienda kwa Tabari, au wafasiri wa zamani wa Kongo wengi tulikuwa nao, ukienda kwa Suyuti, Durrul Manthuri na kwingineko, atakueleza maneno kama haya katika kukwambia nini maana ya aya hii. Tumefahamiana? Yaani kwa maana dola ya Kikuraishi ilikuwa inapungua nguvu kila siku.
kutokana na kuwaonea Waislamu. Tafsiri ya pili imekuja kufanywa sasa na wafasiri wa sasa waliofuatilia sana mambo ya dunia. Wanasema hivi, awalam yarau, yeye ndo hawaoni, anna na'ti al-ardha nanqusuha min atrafiha, kwamba sisi tunaijia dunia na kuipunguza katika ncha zake, kwamba hii dunia ina tabia ya kupungua, inalika, haibaki vile vile vile. Na moja wanaoitolea hoja ni visiwa. Visiwa vinasogelewa na bahari, kila miaka ikenda bahari inasogea ndani zaidi, na ndio maana visiwa vingi sasa hivi vimeamua kwenye bahari kutengeneza kingo. Unaona upande ule ukenda wa Forodhani kutokea Malindi mpaka mwisho kule, unaona pembeni papendekezwa vile nini viguzo, eh? Na lile barabara linazega ili ile bahari isije ikafanyaje ikaila hii dunia. Japani wamefanya hivyo sehemu kubwa ya kisiwa chao, na Singapore wamefanya hivyo sehemu kubwa ya visiwa vyao, kwa sababu bahari inaingia ndani, inakula ardhi, inakuja zake. Zanzibar kwa historia yake inasemekana Kizimkazi, baadhi ya wazee wa zamani waliuona mnazi huko baharini, ndani ya maji wameuona mnazi, wakajiuliza ni mnazi uliofuata bahari au bahari ndio uliofuata mnazi? Si jambo linaloingia akilini kuwa mtu akaoteshe mnazi ndani ya bahari alafu wote tangu mchanga utakufa tu. Ina maana pale palikuwa ni ardhi iliyokwenda, alafu na mnazi ulikuwepo, alafu bahari ikaanza kula, ikala ikala, ikaua miti, mnazi ule ukabaki kwa muda mrefu. Kwa hivyo bahari inaingia inasogea walipo watu kwenye ardhi. Kwa hivyo dunia inapungua. Naatil ardha nankusuha min atra, pia tunaijia dunia tunaipunguza katika ncha zake. Viko visiwa vimebainika duniani kwamba vishazama hivi sasa, vimezama baharini, na mimi kimoja nimekiona kwa macho yangu mawili. Ukenda katika maeneo ya Kilwa, kuna sehemu unaweza kwenda na chombo chini ukakuta kipande cha ardhi kina nyumba, magofu, lakini wamo samaki, yamo maji, imo ndani ya bahari, ambayo zamani kilikuwa kiko nje, bahari imekuja imekifunika. Kwa hivyo kama ilikuwa ni sehemu ya nchi kavu, sasa imekuwa sehemu ya nini? Ya bahari. Na kwa hivyo dunia inaliwa, hailiwi? Inaliwa. Nankusuha min atrafiha, tunaipunguza katika ncha zake. Majangwa yanatengenezeka, watu wakiharibu uoto, wakiharibu vyanzo vya maji, mwisho panakuja ukame. Ukija ukame, tunapata jangwa, miti inakufa. Kwa hivyo ardhi ya kukaliwa na watu na kupata faida watu inafanyaje? Inapungua. Natil ardha nankusuha min atrafiha. Hii ni tafsiri ya waliokuja baadaye, wametafsiri kupungua kwa ardhi maana yake hiyo. Wale wa mwanzo wametafsiri kupungua kwa ardhi maana yake kupungua utawala na nguvu ya Makuraishi katika ulimwengu. Shauri yako utachukua tafsiri ipi? Jiamulie mwenyewe. Lakini mimi nimekumwagia zote zote mbili. Awalam yarau, je, ndo hawaoni, anna, kwamba sisi natil ardha, tunaijia dunia, na nkusuha min atrafiha, tunaipunguza katika ncha zake. Wallahu yahkumu, na Mwenyezi Mungu anahukumu mambo. Mwenyezi Mungu anahukumu mambo, si kwamba kakaa kutumbua macho tu kuangalia ulimwengu. Anahukumu mambo, anayaamua. Kuhukumu maanake ni kuamua, hasa penye mgogoro. Kwa Mwenyezi Mungu anaamua, anahukumu. Wallahu yahkumu la muaqiba lihukmihi, hakuna mkosoaji wa hukumu yake. Muaqib ni yule anayekuja akakosoa, akaja baadaye akasema hapa haikuwa sawa sawa. Ni kama vile hakimu wa mahakama ya wilaya, tunaita mahakama ya mwanzo, akihukumu kesi inaweza ikarufaishwa, ikakatiwa rufaa kwenda kwa hakimu wa mkoa, na hakimu wa mkoa akasema uaqibu alaihi, namkosoa, hukumu sio hii, hukumu ni hii, ama akaifuta au akaipunguza au akaibadilisha. Na yule wa mkoa anaweza kukatiwa rufaa kwa yule wa taifa, naye akafanyaje?
Akakosoa hukumu ya nini? Ya mkoa. Na yule wa taifa akakatiwa rufaa kwenye mahakama kuu ya rufaa, naye akakosolewa. Lakini kwa Mwenyezi Mungu likishaamuliwa hakuna kukata nini rufaa. Ngazi yake ndo ngazi ya mwanzo na ndo ngazi ya mwisho. La muaqiba li hukmihi, hakuna mkosoaji wa hukumu yake atakayeweza kuibadilisha akishahukumu Mwenyezi Mungu. Na kwa hivyo hakuna rufaa. Rufaa ya Mungu ukate kwake yeye mwenyewe, ukate kwa mtu mwingine. Unakata kwa nani sasa rufaa? Maanake unayemkatia rufaa umkatie kwa mtu mkubwa kuliko yeye. Sasa Allahu Akbar, Mwenyezi Mungu ndo mkubwa kuliko vyote, utakata rufaa kwa nani sasa? Na hiyo ni tanbihi kwamba ukimkosea Mwenyezi Mungu hakuna njia mpaka urudi kwake yeye yeye uliyemkosea. Basi peke yake. Umemwasi Mungu, utubu kwa Mungu. Sio umemwasi Mungu unakwenda kutubu kwa mwingine, kama ilivyokuwa katika dini fulani kwamba unafanya dhambi kwa Mungu alafu unakwenda kuungama kwa mkuu wa dini, niondolewe dhambi hii, nisamehewe. Anakwambia lete 100,000, dhambi itaondolewa. Ondoleo la dhambi hana yeye. Na hata baadhi ya mashehe waliwahi kupitiliza wakatanabahishwa kwamba anampa mtu guarantee, wewe lete sadaka yako hapa, hiyo dhambi haina tatizo, ishafutwa. Ishafutwa, umeifuta wewe. Yeye anataka mshiko tu, iwe ndo toba. Na wengine wanajisifu mimi nina raba. Raba uipate wapi wewe raba? Ghafiri dhambi wa qabili taubi ni yeye Allah, shadidi al-iqab. Alhamdulillah fatiri samawati wal ardi ghafili dhambi wa qabili, anayesamehe dhambi na kukubali toba ni yeye peke yake, hakuna mwingine. Kwa hivyo unamkatia rufaa nani? Ukimkosea Mungu rudi kwa Mungu, hakuna njia nyingine yote. La muaqiba li hukmi, hakuna anayeweza kuikosoa hukumu yake. Wa huwa sari'ul hisabi, wa huwa sari'un, na yeye ni mwepesi wa kuhesabu. Wazee wetu wa zamani wametafsiri yeye ni mwepesi wa kuhesabu. Yaani sari'u manake anakwenda haraka haraka katika hesabu zake, yani ndio ile tunasema mwepesi wa kuhesabu. Mwenyezi Mungu anahesabu kwa haraka kuliko kalkuleta yoyote duniani. Sisi ukishakuwa na mahesabu mengi, si unafungua calculator. Siku hizi kwenye simu imo calculator. Zamani kwa calculator kinakuwa kinakaa kitu pembeni peke yake, na mpaka leo zipo nyingine, kwa sababu unaona wewe kupiga mahesabu pale nini, kujumlisha, kutoa ngumu, unaita tu pale kama kwa 1,000,000 ukigawa kwa 22 sasa una ngapi? Pale pale unabonyeza na kujibu pale pale sari'an, haraka haraka haraka. Kwa hivyo calculator inakuwa mwepesi wa kuhesabu. Sasa Mwenyezi Mungu ni mwepesi wa kuhesabu kuliko calculator. Usifikiri mahesabu yatamshinda, kwamba labda umri wangu wote tangu nimebaligh kwamba nimekufa, nimebaligh nikiwa na miaka 18 alafu nimekufa na miaka 80. Kwa hivyo ina maana katika 80 ukitoa 20 itabakia mingapi? 60. Kwa hiyo nimeishi miaka 62 ya utu uzima. Alafu huo nimesema, nimetenda, nimefanya hili, nimefanya lile. Haya yote Mungu ataweza kuyakusanya yote. Sasa haya anihesabie yote, unaona kama vile haiwezekani. Alafu haya kwa mimi na watu wote duniani, matrilioni kwa matrilioni, atayaweza mahesabu haya? Wallahu sari'ul hisab. Na Mwenyezi Mungu ni mwepesi wa kunini? Wa kuhesabu, wala usifikiri kutakuwa na uzito. Sisi nchi pamoja na vyombo vyote ilivyo navyo inafanya sensa ya watu, hesabu ya wakaazi, haipati kitu kamili siku zote. Nchi yoyote haipati kitu kamili. Itapata kitu ama kimepungua au kimezidi bila wao kujua, lazima. Na nitakwambia kwa nini. Siku ya sensa inachaguliwa katika nchi. Kwa mfano, tarehe fulani mkae majumbani mwenu ili muhesabiwe, na ukitoka uache jina lako pale kwenye familia ili uhesabiwe. Good. Serikali inaweza kutuma watu nchi nzima kwa siku moja, kila mahala wakahesabiwa watu. Lakini kuna mambo mawili serikali hawana uwezo nayo. La kwanza, anaweza kufa mtu ghafla. Mmetoka kumhesabu sasa hivi, akitoka nje akaanguka kafa, au akapata ajali. Yule aliyehesabu hajafikisha pale faili ofisini, huyu jamaa huko alomwandika kishafanyaje? Kashakufa. Wangapi wanawakuta hayo? Minus ishapatikana.
Mwingine hujamhesabu, unaondoka naye anazaliwa, hayumo katika daftari lako. Unaweza kusema tutapita hospitali, wajawazito wote tutaandika. Kuna watu wamebeba mimba wajaenda hospitali. Kuna mwingine mimba yake ni ya haramu, ya nje ya ndoa, anaogopa kuitangaza, kakaa nayo ndani. Ukaenda kuhesabu utamhesabia na tumbo lake, si utatajiwa tu, pana Mwamvua, pana Mwanaidi, pana nani, unatajiwa tu, unaandika wewe Mwanaidi ana mimba humo tena miezi 9, unaambiwa na Mwanaidi ana mimba, si mpaka waamue kutaja, hawajataja. Ukitoka tu kuna ng'aa hujafikisha tafa ile ofisini huko kishaongezeka kimoja. Hiyo sensa yako itakuwa perfect kwa kiwango gani? Itakuwa ya uhalisia kwa kiwango gani? Kiwango cha ubinadamu tu tunasema, kwa ndio maana nasema makadirio ya watu, sensa ya makadirio, hesabu ya makadirio. Sijui tumefahamiana? Ndio wale wafua nazi wa zamani, wale nazi zitasimamishwa kama mlima, inaitwa shungu ile. Anaambia hebu itizame zile nazi ngapi? Nikasema zile hazipungui 300. Mkienda kuhesabu zinakuwa zimezidi kidogo, zimepungua kidogo. Makadi. Na siku hizi wauza dagaa nasikia washakuwa na makadirio, anakuchotea hivi pa, afu anakutilia kwamba hivi dagaa vipungui 20. Ukihesabu unaweza kwa 19 au 21. Ushakuwa na makadirio, lakini ndio minus plus lazima itokee, pungua au ongezeka kidogo lazima itokee. Tumefahamiana? Sasa binadamu hawezi kuwa na mahesabu sawa sawa kama alivyo mwenyewe Mwenyezi Mungu. Wallahu sari'ul hisab, na Mwenyezi Mungu ni mwepesi wa kuhesabu. Ndio maana binadamu nywele zake tu hawezi kuzijua ngapi. Hizi nywele ulizonazo mwenye kichwani na ndevu zako ziko ngapi? Unashindwa kujua wewe mwenyewe. Damu yako ina matone mangapi au ina lita ngapi? Wako unakwenda kupima, lakini bado inakuwa ni makisio, kwa sababu damu inaongezeka na inapungua vile vile kwa mambo mbali mbali mbali. Kwa Mwenyezi Mungu yote hayo yako kwa mahesabu. Wa kullu shay'in indahu bimiqdar, na kila kitu kwake ni kwa kiwango maalum kinachojulikana. Kwa hivyo usipime uwezo wetu sisi na Mwenyezi Mungu katika hesabu. Waqad makara alladhina min qablihim, na kweli hakika walifanya vitimbi wale wa kabla yao. Makrun, tafsiri ya zamani tunasema vitimbi, lakini tafsiri ya sasa ni mkakati. Waqad makara alladhina min qablihim, na kweli hakika au na kwa hakika waliweka mikakati wale wa kabla yao. Strategies, they put strategies, waliweka mikakati. Mikakati maana yake nini? Mkakati maana yake unampangia mtu, akienda hivi nitakwenda hivi, akiingia hivi nitaingia hivi, mpaka tufikie pale ninapopataka mimi. Ule ndio unaitwa mkakati au strategy. Unaweza kuwa mwema, unaweza kuwa mbaya, inategemea mpango wako. Lakini hapa zaidi kwao ni ubaya wale waliokuwa, kwa sababu hao ni makafiri, wanaambiwa na hao makafiri kama wameweka mikakati au wamekula njama, wameweka mipango mibaya, basi mbona wa kabla yao nao waliweka mipango mibaya mibaya, lakini haikufanikiwa kwa mitume mbali mbali mbali. Nabii Isa alipanga kumuua, Nabii Musa alipanga kumuua, Nabii Muhammad alipanga kumuua, na hawakufanikiwa wote kwa mipango kabambe walioiweka, yote haikufanikiwa. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anaonyesha kuwa akitaka kumlinda mja wake na mipango yenu yote atakubomoeni. Kuna ile moja imo kwenye Biblia, wakati kwenye Biblia nakwambieni inazo hikma ukijua, lakini kwamba Nabii Isa alikuwa anahubiri dini, lakini hataki kugombana na serikali. Ndio ulikuwa msimamo wake. Yeye anataka wale wana wa Israeli waamke waifuate dini ya sawa sawa, lakini mambo ya kugombanisha na serikali alikuwa hataki, kwa sababu anajua hawezi kufanya mambo mawili kwa wakati mmoja.
Huku watu dini hawana, halafu unagombana tena na serikali kwa wakati mmoja, vita vitakuwa mara mbili. Vita vimoja ni wewe na Ibilisi kwa sababu dini hawana, vita vya pili wewe na serikali ambayo huitaki. Kazi ya dawa haiwezi kufanikiwa kwa mambo mawili kwa wakati mmoja. Shughulikia jambo moja liimarike, alafu shughulikia jambo jingine, na ukishindwa kabidhi kijiti kwa mwingine aje aendelee. Na ndo kazi nzuri ya dawa. Ukiona tunafanya mawili haiwezekani. Na nakupeni mifano. Mtu ikiwa ni shekhe, wakati anataka afundishe watu wajae misikitini, awaeleze dini waifahamu, asomeshe vitabu mbalimbali watu waelewe, halafu wakati huo anashindana na serikali katika uchaguzi, katika kura, hawezi kufanikiwa, kwa sababu atakamatwa au atatiwa kishindo au atazuiwa darasa zake. Lakini pili, kuna baadhi ya watu woga, wataacha kwenda kwenye darasa zake. Lakini akiamua kuzungumza, kufundisha dini tu, hana ugomvi na serikali, atapata muda wa kutosha wa kufundisha dini na watu watafaidika. Ingawa kuna watu watamwita mnafiki yule, mbona yeye hakamatwi? Wenzake wote wanakwenda jela, yeye anadunda. Kwa hivyo mnafiki ndio atakachosema. Lakini kwa upande wa pili yeye anafanikisha. Alafu na yule mliomuona si mnafiki atakaa jela huko, akishatoka atarudi, atapoa. Sasa ataanza kufundisha. Akianza kufundisha sema, naye kishakuwa mnafiki siku hizi, kapoa. Ndio yale yale. Huwezi kufanya mambo mawili kwa wakati mmoja. Tumefahamiana? Fanya jambo moja ulifanikishe. Kwa sababu nasema mwangaza mbili moja ufanyaje? Umponyoka. Fanya moja kwa ufanisi. Inna Allah yuhibbu idha amila ahadukum an yutqina. Mtume sallallahu alayhi wasallam Mwenyezi Mungu anapenda mmoja wenu akitenda jambo alifanye vizuri. Sasa kulifanya vizuri, wewe umetulia, huna mikiki, huna heka heka, fanya moja maliza. Au sogeza watu wafike hapa, alafu ingia kwenye jambo jingine. Hatupondi kazi za dawa, lakini tunasema ndio hayo. Basi alipofika akaingia mahala pana makosa makubwa yanafanyika. Wana wa Israeli walikuwa wamelifanya hekalu ambalo ilikuwa ni nyumba ya ibada, wameligeuza mnada. Yaani kama hivi leo mfano ule msikiti wa Mwembe Shauri pale msema au ushakuwa mkubwa sana, sasa mambo ya kusali tuondoe. Kila Jumamosi au Jumapili twende tukauze kuku, tukauze njiwa, tukauze maziwa, tukauze mnada. Nyumba ya ibada wamefanya nini? Mnada. Akaingia mle ndani kuwaambia, nyinyi hekalu la Mungu mnalinajisi, sasa mmelifanya kuwa ni pahala pa mambo ya dunia. Kafanya mambo mengi mle, lakini wakati fulani wakataka na wao wamkamatishe kwa serikali, wamgombanishe na serikali. Wakamuuliza, tunajua kuwa wewe ni mtu mwema sana na ni mtu mcha Mungu sana, ukiuliza jambo unajibu ukweli mtupu. Unajua maneno ameyatanguliza kwa ajili gani? Kumbana asije akabadilisha maneno. Haya, wakamuuliza, je, inafaa kulipa kodi kwa mtawala anayetutawala? Tumlipe kodi? Na watu walikuwa wanachukia kweli kweli kulipa kodi, kwa sababu mtawala alikuwa anatoza kodi kubwa. Ni kama leo mtu aje, shekhe, inafaa kulipa vati? Alafu mimi nimjibu haifai kulipa vati, haramu. Nikishasema hivyo serikali itaniachia? Sitasema nahamasisha watu wasilipe kodi. Na nikisema inafaa kulipa vati, wasema unaona shekhe huyu badala ya kuzungumzia habari ya zaka anazungumzia habari ya kulipa vati. Kwa hivyo wakamtega, inafaa kulipa kodi kwa Kaisari ambaye ndio mtawala. Alafu wakasema tunamsubiri ajibu. Akisema inafaa watu watamchukia, wasema shekhe gani anajipendekeza kwa serikali. Akisema haifai, tutawaambia askari, mnamuona huyu anahamasisha watu wasilipe kodi, mkamate. Maneno matego, anasema Mwindi, ile maneno matego, kama sema hivi jambo kwa hivi, kama sema vile jambo vile vile kwa vile, Wakamtia mtegoni. Akaangalia akauona ule mtego, hawa wanataka kunitumbukiza pahala pabaya. Akasema mnayo sarafu hapo? Mnayo shilingi hapo? Kwa sababu tunayo. Akasema nipeni. Akapewa. Akaangalia hapo akauliza, hii sanamu na picha hii ni ya nani? Hii shilingi kwani kaitengeneza nani? Wakasema Kaisari, maana itakuwa mna picha ya rais. Akasema basi kumbe mnatumia vitu vya rais alafu hamtaki kumlipa vitu vyake.
Vya Kaisari mpeni Kaisari na vya Mungu mpeni Mungu. Alovitengeneza rais mpeni na alovitengeneza Mungu mpeni vyake, kwa herini. Akachomoka na yeye akajibu jawabu matego, kama swali matego na jawabu matego. Wamekwenda kiujanja na ikawarudisha kwao. Tumefahamiana? Kazi ya dawa ni ngumu sana. Sasa Mwenyezi Mungu ni mwepesi wa kuhesabu, Allahu sari'un. Na hii waqad makara alladhina min qabli, basi walifanya mikakati wale wa kabla yao, kama hivyo kumfanyia mikakati Nabii Isa ili wamtie kwenye matatizo, kumfanyia mikakati Nabii Musa wamtie kwenye matatizo. Hivi kila wakitafuta njia wanashindwa. Mwenyezi Mungu anasema falillahi almakru jamia, ni wa Mwenyezi Mungu mkakati wote. Wao wakipanga mkakati wao na Mwenyezi Mungu anapanga mkakati kule, sema innahum yakiduna kaida wa akidu famahilil kafirina amhilhum. Wao wanapanga mkakati, lakini Mwenyezi Mungu ana mkakati mpana zaidi kuliko wao. Kwa hivyo mikakati yao inakuwa midogo midogo, inaingia ndani ya mkakati mkubwa wa Mwenyezi Mungu, hawachomoki. Na nitakupa mifano. Nabii Ibrahim aliyekuwa mkakati wa kutia kwenye moto. Unajua kwa nini waliweka mkakati wa kumtia kwenye moto? Kwa sababu jamii zao zilikuwa zinaamini kwamba mtu akitiwa kwenye moto akaungua akaadhibika ni mtu wa motoni, si mtu wa peponi. Ndio walikuwa wakiamini hivyo kwenye jamii hizo. Na wale walikuwa wanajua kuwa mtu binadamu yoyote ukimtia kwenye moto ataungua tu. Kwa hivyo wakasema huyu dawa yake tumkamate, halafu tumtie kwenye moto hadharani, aungue hadharani, halafu tuambie kiko wapi, kama mtu wa kheri mbona kaungua kwenye moto? Huo mkakati wao. Mwenyezi Mungu akasema ala, hawa wanajifanya namna hii, ngoja na mie sasa nende nao. Akaenda nao vile vile, wamtie kwenye moto, lakini asema mimi nitaupa amri moto usimuunguze. Ya naru kuni bardan wa salaman ala. Matokeo yake mkakati ukawageuka, kwa sababu wao walishawaaminisha watu kwamba ukimtia kwenye moto akaungua, maanake mtu mbaya. Kinyume chake kama hakuungua. Sasa hakuungua, imebidi watu wote waone, ala, basi Ibrahimu ndio mwema. Ikawa wale waliomkamata kumtia kwenye moto wote hawana maana, limewageuka wenyewe. Wangelijua bora wasingefanya. Sijui umenielewa? Yaani kama vile mtu humpendi, unakwenda kwa waganga unampiga ndumba ya kweli kweli, wasema atakuwa kichaa, ataokota makopo, atafanya hivi, alafu mnawatangazia watu, karibuni hivi mtamuona kichaa anaokota makopo. Mwaka wa kwanza hakuokota makopo, mwaka wa pili ndo kashona suti ya sana tembea, mwaka wa tatu kanunua na gari ya Pajero anazunguka mjini, mwaka wa nne ana akaunti mpaka za dola. Wale watu wasema huyu kaenda kurogwa apate kichaa au karogwa apate utajiri. Watakugeukeni nyinyi mliosema yale maneno kwamba nyie hamna maana, basi mbona huyu anafanikiwa kila siku? Falillahi almakru jamia, ni wa Mwenyezi Mungu mkakati wote. Kwa hivyo nyie pangeni mikakati yenu wewe, lakini mkakati mkubwa, in the big picture, katika picha kubwa zaidi ndio Mwenyezi Mungu anayeangalia mambo. Kwa hivyo lile lile lako wewe dogo linajazwa na kumezwa na lile kubwa la nani? Ukenda kwa Nabii Musa utayakuta hayo hayo. Nabii Musa kaja na fimbo imegeuka nyoka. Firauni akasema hicho kitu kidogo sana, tutakuletea wachawi wenzako watakushinda tu, watakuja na fimbo na nini na kasi hapa, watafanya majoka chungu zima kwa kijoka chako kimoja tu hicho. Akabidi akusanye watu kwenye uwanja kama vile uwanja wa Amani, wakajazana. Wa ayuhshara nnasu duha, waanze kukusanywa watu tangu asubuhi. Duha ni wakati wa asubuhi, jua lishapanda, watu tele wamejazana. Leo tunamwangusha Musa. Matokeo yake Musa akaenda akawashinda wachawi wote wale. Nini sasa kilichokuwa? Ule umma uliokuja umejazwa matarajio ya kwamba Musa ashindwe, ukaona Musa ndio alioshinda. Ule ule mkakati wa Firauni ukapinduka, ukamgeukia yeye, ukawa simo na haufai. Ni sawa sana mtu kutoka asema leo nakwenda kumpiga fulani hadharani, Akakusanya kikundi, twendeni. Kumbe yule jamaa anajua kupigana kuliko yeye, lakini hajui. Kufika karusha vigumi viwili, kapanguliwa kikono kimevunjika, anaokotwa. Wale mashabiki walikuja nao wataanza kumzomea yeye, hilo kumbe humuwezi, eh? Sasa mkakati wake umemgeuka yeye. Kwa Mwenyezi Mungu, walillahi almakru ja, Mwenyezi Mungu ndio mwenye mkakati wote. Pangeni mikakati mpaka mchoke, lakini Mwenyezi Mungu atawasaidia watu wake wema na wataendelea kushinda. Nimeleleza kwa kirefu hili kwa sababu lina maana nzito. Imefahamika. Ya'lamu ma taksibu kullu nafsin, anajua kinachochuma kila nafsi. Mwenyezi Mungu anajua kinachochuma kila nafsi. Kila nafsi inachuma nini? Inajiingizia thawabu, inajiingizia dhambi, inajiingizia faida, inajiingizia hasara. Yote Mwenyezi Mungu anayajua kwa kila nafsi. Elimu ya Mwenyezi Mungu usipime. Kule sariul hisabi, hapa kasema ya'lamu ma taksibu kullu, kumbuka kullu nafsin, kila nafsi inachokichuma, inachokitenda, kikiwa chema, kikiwa kibaya, Mwenyezi Mungu anakijua. Kwa hivyo elimu yake kubwa, elimu ya Mwenyezi Mungu, kabla mtu hajatenda anawaza tu, Mwenyezi Mungu kishajua mawazo ya kila mtu kabla hajaingia kwenye vitendo. Tofauti na sisi, sisi elimu yetu kama mtu kakaa tu hivi utamuuliza unafikiri nini, lakini Mwenyezi Mungu anajua anachokifikiri yule. Wewe unaota kwenye kichwa chako, Mwenyezi Mungu anajua. Unawaza, anajua kwa elimu yake. Elimu ya Mwenyezi Mungu ni pana. Kwa hivyo ya'lamu ma taksibu kullu nafsin, anajua kinachochumwa na kila nini. Wa sayalamu al-kufaru liman uqba dar, na watajua makafiri, watakuja kujua. Sayalamu, watajua makafiri. Liman uqba dar, ni ya nani hatma ya mji au hatma ya nyumba. Dari inakuwa nyumba, inakuwa mji. Hatma ya mji, hapa napo pana tafsiri mbili. Watajua makafiri ni ya nani hatma ya mji. Ikiwa dar unakusudia mji wa Maka, makafiri watajua hatma yake, mji huu utakuwa ni wa nani. Anaahidi kwamba Maka itakuja itakombolewa na itakuwa katika mikono ya nani? Ya Waislamu. Iko tafsiri dar mji wa Maka. Na mpaka leo Maka iko kwenye mikono ya Waislamu kwa karne 14 ushei, haijatoka kwenye mikono yao tangu ilipokombolewa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mwaka wa ngapi? Wa 8 Hijria, Fathu Maka. Unakwenda kwenye wa 9, mwaka 10 ndio ulipokwenda kuhiji Hijjatul Wadaa. Tangu mwaka wa 8 au mwaka wa 9, mwaka ulikuwa unaingia kwenye mwaka wa 9 Hijria alipoikomboa Mtume mpaka leo karne 14 na miaka 30 juu ushei huko kwenye mikono ya Waislamu. Waislamu wanabadilisha mamlaka zao, mara mtawala mara nani, lakini bado uko kwenye mikono ya nani? Ya Waislamu, haujatoka. Wakati Makuraishi wenyewe walipokuwa makafiri, mamlaka yao haikufika kiasi hicho. Wao mamlaka yao haijafika kiasi hicho, kwa sababu ilianza tangu Ibrahimu na Ismaili huko mpaka walipokuja kukamata wao, mamlaka yao hazikufika karne 14. Sisi tayari Waislamu tushaimiliki ile Al-Kaaba kwa zaidi ya karne 14, inakwenda 14 na nusu tena. Hatma ya mji watakuja kuijua makafiri, na wameijua tangu wako hai wale wa mwanzo mpaka sasa, na wanaendelea na haijatoka kwenye mikono ya Waislamu. Tafsiri ya pili, liman uqba dar, nani mwenye hatma ya mji wa akhira? Pepo. Watajua makafiri nani mwenye hatma ya mji wa akhira, peponi. Nani ataingia peponi na nani ataingia motoni, na tafsiri hiyo iko wazi, watakuja kujua. Wayaqulu alladhina kafaru, na wanasema wale waliokufuru. Na ikija hivi yakulu, manake ni tabia, desturi, si mara moja. Tofauti waqala alladhina kafaru, na wamesema wale waliokufuru, inawezekana ni mara moja, lakini wayaqulu, na wanasema mara kwa mara, and they say habitually, imekuwa ni mazoea, wanasema hivi. Na mpaka leo baadhi ya makafiri wanasema, karibu wote, wayaqulu alladhina kafaru lasta mursala, na wanasema wale waliokufuru, wewe hujatumwa. Lasta mursala, sio wewe mtumwa, yani si mtume, hajakutuma Mwenyezi Mungu, wewe umejituma mwenyewe.
Akili yako tu imekupa ujitangaze mtume, Mungu hajakutuma. Wanamwambia Muhammad wazi wazi, lastamur. Na yoyote anayeamini kwamba Muhammad sallallahu alaihi wasallam kajituma mwenyewe, hajatumwa na Mungu, kisha kwa kafiri, kwa sababu hii ni kauli ya makafiri. Wayaqulu alladhina kafaru lasta mursala, wanasema waliokufuru, wewe hujatumwa na Mwenyezi Mungu, umejituma mwenyewe kwa akili yako tu. Na wako watafiti wa mataifa ya magharibi, Ulaya na wapi, waliofuatilia maisha ya mtume wetu Muhammad sallam na Uislamu ulipokwenda, wakasema Muhammad alikuwa na akili sana na ni hodari kweli kweli, kauteka ulimwengu na mpaka sasa hivi kuna watu wanamfuata wanamwamini, lakini hajatumwa na Mungu, kajituma mwenyewe kwa akili yake. Wako mpaka leo wanaosema hivyo na wanamheshimu, wasema tunamheshimu bwana, hodari sana, genius, janja kweli kweli, tapeli. Hajatumwa na Mungu, kajituma mwenyewe kwa akili yake. Wanamfananisha na wanafalsafa, maana wanafalsafa wamefikiri wamefikiri, wakaanza kusema mawazo, wamejituma wenyewe. Hatukatai, ziko faida zinapatikana kwa watu waliojituma wenyewe, na wakati mwingine ziko hasara, lakini sisi katika imani yetu Muhammad sallam hajajituma mwenyewe, katumwa na nani? Allah subhanahu, si amri yake. Wayaqulu alladhina kafaru lasta mursala, wanasema wale waliokufuru, wewe hujatumwa, umejituma mwenyewe. Ndio anakusudia hivyo kwamba ni ile akili yake tu imempa afanye hivyo. Kwa hivyo wanakubali wengine kwamba ni hodari, lakini ujanja wake na mbinu zake bado hiyo haijawa imani. Haya yatakuwa ni maelezo tu. Imani ni kwamba katumwa na nani? Na Allah. Qul, sema kuwajibu hao, kafa billahi shahidan, ametosha Mwenyezi Mungu kuwa shahidi baini wa bainakum, baina yangu na baina yenu. Mwenyezi Mungu anatosha kuwa shahidi, kwa sababu mimi hata nikijitetea nitakuwa na ushahidi gani? Najitetea mwenyewe, shahidi lazima awe mwingine. Mwenyezi Mungu anatosha. Kwa nini? Kwa sababu yeye atanitetea kwa miujiza, atanitetea kwa kuleta malaika, atanitetea kwa kila jambo. Kwani wewe ukitumwa ushenga ukaambiwa nenda kamposee Sheikh Msabah, ukifika kule, bwana, mmekuja hapa, umetumwa ushenga kuja kumposa binti yenu fulani fulani, unamposea nani? Namposea Sheikh Msabah. Ah, Sheikh Msabah anaweza akakutuma wewe? Ah, wewe bwana haja kutuma Sheikh Msabah. Yeye atasema nini? Asema mpigieni mwenyewe simu mumuulize, kanituma hajamtuma au mtafuteni. Ah, basi ngoja, yuko kwenye darasa, tunatuma mtu sasa hivi. Anakuja mtu zamani bwana kwenye darasa, Sheikh Msabah, kaja mtu kule anaitwa fulani fulani kuja kuposa dada yangu. Akasema umemtuma wewe kweli? Ndio, nimemtuma na dada yako namtaka. Basi kwa sababu hawakumwamini mshenga, sio sasa waje kwa nani? Kwa yule aliyefanyaje? Aliyemtuma. Sasa hamjaniamini mimi nilitumwa. Qul kafa billahi shahidan baini wa bainakum. Sema anatosha Mwenyezi Mungu kuwa shahidi baina yangu na baina yenu, kwa sababu yeye ndio aliyemtuma. Atakujulisheni kwa namna anazozitaka yeye. Sasa kama nyie hamkubali. Umeona jibu la Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam analotakiwa alijibu hilo, very logic, limekaa katika mantiki sahihi kabisa. Kama mnamwamini Mungu, basi Mungu mwenyewe atakupeni majibu, na moja ya majibu ni kumuona anafanikiwa, na kila mkifanya uadui nyie ndio mnaoshindwa, kwa sababu walillahi almakru jamia, mikakati yote ni ya nani? Ni ya Mwenyezi Mungu. Kule kishasema nyuma, qul kafa billahi shahidan baini wa bainakum, sema anatosha Mwenyezi Mungu kwa shahidi baina yangu na baina yenu, hakuna mwingine. Wa man indahu ilmu alkitabi, na yoyote ambaye ana elimu ya kitabu. Man, na yule ambaye ana elimu ya nini? Ya kitabu. Kama hao walikuwa wapinzani wake hawana kitabu, litundhira qauman ma undhira abauhum fahum ghafilun. Kwa hivyo wenye kitabu walikuwa ni Mayahudi, wenye Taurati Manasara, wenye Injili, ndio ilmu alkitabi. Sasa kule nako sikumetaja kwamba atakuja mtume ana sifa hizi na sifa hizi na sifa hizi.
Kama Biblia imesema ni afadhali mimi niondoke, kwa maana nisipoondoka mimi hatakuja huyo mfariji. Aondoke Nabii Isa, kama hajaondoka yeye mfariji atakuja. Sasa mfariji ni nani? Wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin, na hatujakutuma wewe isipokuwa kwa rehma kwa ulimwengu wote. Kwani rehma ni kitu gani? So faraja. Kwa hivyo aliyekuwa na elimu ya kitabu atajua huko katabiriwa atakayekuja. Ajaye nyuma yangu ni mkubwa kuliko mimi, hata kubeba gidamu za viatu vyake sistahili. Niliwahi kumwaga msamiati huu mahala fulani, watu wakatafutana. Wao wanasema ni Yohane Mbatizaji ndo ajaye nyuma yangu. Ajaye nyuma yangu ni mkubwa kuliko mimi. Yaani anayekuja baada yangu mimi atakuwa mkubwa kuliko mimi. Hata kubeba nyuzi za viatu vyake sistahili, kwa jinsi daraja atakalokuwa. Kwa hivyo ile wala al-akhiratu khairun laka minal ula, na akhira ni bora kwako kuliko mwisho, bora kwako kuliko mwanzo. Kanuni, kinachokuja mwisho kinakuwa bora kuliko cha mwanzo. Kwani hizi simu ukiwa na toleo la miaka 10 iliyopita na toleo la sasa hivi, ipi inakuwa na vitu vingi? Wewe bwana mkubwa, hiyo kamera hiyo na zile kamera za zamani zile za hivi focus vuta matoleo ya nyuma yale, Siku hizi unaweka tu kidogo pa pa pa. Siku hizi hata mambo ya kurusha, anza kuja mtu akaweka kitu kidogo tu hapa sasa hivi akairusha pa, ikatoka huko, ikawa inapokewa na redio na nini na ruka huko au TV, kwa vitu vidogo vidogo tu. Wanakuja na kitu kama nini, ufyagio, si kitu bwana gani kile kimeka kama ule upupu pupu, wanakuwa na lubana fulani la manyoya manyoya hivi, wakilifunga hilo tayari chuma kila kwa zamani mpaka ukafunge kule si bwana gani na nini tele mazogo. Kwa hivyo na maana kile kinachokuja mwisho kinakuwa bora kuliko kile cha mwanzo, kwa sababu toleo jipya. Sasa Muhammad sallam kaja mwisho atakuwa bora kuliko aliyomtangulia. Na hata sisi tumeambiwa kuntum khaira ukhrijat, sasa tumekuwa mabora kwa sababu toleo la mwisho linakuwa bora toleo la waman indahu ilmu alkitab, na yule ambaye ana elimu ya kitabu. Wengi wamesema mfano mkubwa hapa ni Waraka bin Naufal. Waraka bin Naufal bin ami wa Bibi Khadija, mke wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, alikuwa akasoma sana vitabu vilivyotangulia, lakini ni Mwarabu. Siku moja pia nilikutana na wao, wanasema oh, Muhammad ameoa, kaoa Myahudi, kaoa Muisraeli. Huyo Bibi Khadija wanasema ni Myahudi, ni Muisraeli. Bibi Khadija binti Khuwailid ni Mquraishi safi pure. Wasema mbona binamu yake Waraka bin Naufali ndo alikuwa anajua elimu ya kitabu? Na akamwambia kwani kujua elimu ya kitabu lazima kawe Muisraeli? Si kusoma, yale ni mambo ya kusoma. Kwani hakuna watu wanajua Kiingereza na wao si Waingereza? Hakuna watu wanajua Kiarabu na wao si Waarabu? Kwa hivyo kasoma vitabu vilivyotangulia, mpaka lugha ya Kiisraeli alikuwa anaijua Waraka bin Naufal, naye alikuwa na elimu ya kitabu, na yeye ndo alomwambia mara ya kwanza Bibi Khadija. Baada ya Bibi Khadija kwenda kumwambia Waraka bin Naufal, kaja mume wangu anatoka pangoni kwenye Jabal Hira, kajisikia homa, nimemfunika, kaona hivi kaona hivi kaona hivi. Akamwambia mwambie aje, njoo naye. Kufika akamwambia, wewe umepewa utume tayari kwa mujibu wa elimu yangu ya kitabu. Na huyo aliyekujia kwenye vitabu anaitwa Namus, alladhi jaa bika huwa Namus, ndo Jibril alladhi jaa li Musa, ambaye na kwa Musa kaenda vile. Alafu akamwambia natamani waditu lau akhrajuka kuntu ma'aka, watakapokutoa katika mji huu natamani na mimi ningekuwa pamoja na wewe tutatoka. Lakini wakati Waraka bin Naufal ana zaidi ya miaka 80, safari ya kutoka Maka mpaka Madina kilomita 360 haiwezi, na ilikuwa ndo kwanza bado. Mtume sasa akamwambia awa mukhrijiyahum, watanitoa hawa, watanitoa, na mbona wananiita mkweli mwaminifu ni? Akaambia wewe hey, utakapoanza tu kusema wewe ni mtume na Mungu ni mmoja tu, watakugeuka wote na watataka kukuua. Huyo alikuwa indahu ilmul kitab, ambaye ni Waraka bin Bin Naufal. Lakini na mwingine yoyote alikuwa na elimu ya kitabu, kwa sababu na kule Madina walikuwa kwa watu wana ilmu kitabi, wakamtambua Mtume sallam na wakamwamini na kumfuata. Na hata yule Najashi tuliyemtaja alikuwa na ilmu kitabi, naye akakubaliana kuwapa hifadhi wale wafuasi wake, kwa sababu alikuwa na ilmu ya nini? Ya kitabu. Kwa leo tufike hapo. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tunaifunga darasa, nafasi maswala yameshauliwa na muda saa 2 na dakika 10 pale tuswali, tuje tuonane